Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumwendea mlama Oga Obinna, na hii ni baada ex baby mama wa kwake Mama Adalola kwenda mbele na kuweza kumwanika pale kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni baada ya Mama Adalola kuweza kushare post fulani pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alishare picha yake akiwa na ujauzito back in 2012 pale, na akaweza kushare post ambayo imeweza kubadilisha mambo kadha wa kadha about jinsi ambavyo watu humchukua Oga Obinna. Na kulingana na post ambayo aliweza kushare, wengi wameenamena kuweza kuianalyze na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba kulingana na story ya upande wa Mama Adalola, Oga Obinna ndiye aliweza kufanya kwamba wakatengana kwa sababu ya jinsi ambavyo aliandika pale na kusema kwamba back 2012 yeye alikuwa akiplead with other women kuweza kuacha mume wake alone. Alisema hivi, "Me in 2012 pleading with other women to leave my man alone." Na wengi wameenamena kuanalyze hii post ya kwake na kusema kwamba inaonekana kwamba back in 2012 Oga Obinna akiwa na huyu mwanadada bado alikuwa na wanawake wengine, ndiposa akawa anajaribu kuweza kuwaomba wawachane na yeye kabisa. Na kabla tuweze kuingilia to the main juice of the video, wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo zimeweza kuchangamkiwa pale na Wakenya. Kuna huyu anaitwa I am Julia alisema, "I remember back in the days, bless you girl." Na cha kushangaza zaidi ni kwamba Milly Chebby aliweza kurespond to this comment na kusema, "Haki Mama Adam." Na wengi wameweza kusema kwamba kama Milly Chebby ameweza kucomment hapa hivi, kuna ukweli ambao umefichwa hapa hivi, ndiposa Mama Adalola ameamua kusema enough is enough na kuweza kumwaga mtama kwa kuku wengi. Na kuna huyu anasema, "We were young, I'm happy to see the outcome of choosing yourself." Wandai na akasema, "Unaweza kuwa na picha zangu begging other women to leave my man alone, kama uko nazo mnitumie sana." Milly Chebby pia aliweza kurespond to this comment na kusema, "Mtaniwa na kicheko please." Na hii hali ya Milly Chebby kuweza kuwa very active na hizi post inaonyesha kwamba kuna vyenye ambavyo maneno ambayo Mama Lola anasema hapa ni ya ukweli. Muiruri Nduta akasema acha wale wa mama wake waone hii wakuanike TikTok. Na huyu anazungumzia kwamba kuna wale ambao umdefend sana Oga Obinna, hasa wanadada ambao hukuishi pale ama kufanya kazi pale Saudi, Dubai na Qatar, na wamekuwa kipaumbele kuweza kumdefend Oga Obinna, ndiposa anasema kwamba wakiona hii na kuambia wataweza kumwanika kweli kweli, na ni kana kwamba Mama Adalola haogopi chochote pale, na akaweza kusema kwamba akasema kwamba si hata huyu Muiruri Nduta ataweza kumpigania kwa sababu lazima girl child aweze kupewa support pale, na hii inaonyesha kwamba Mama Adalola yuko ready for any outcome ambayo itaweza kutokea baada ya kusema haya yote. Na kuna huyu anaitwa Shazi Shix alisema, "Mama Adalola, kuna rumama rwa Saudi rutakuwekea kikao, ngoja tu utasikia tu boss boss ndio kusema idiot." Na kuna huyu pia anaitwa Kaloki alisema, "Such silly naive women looking for validations from such a crazy narcissist. Obinna blocked me cause I injected him with fact." Na kuna comment pia ambayo iliweza kuonyesha kwamba Mama Adalola anasema kwamba wakati ambapo alikuwa kwa ndoa alikuwa anateseka kweli kweli, na ni kitu ambacho kijawafurahisha wengi pale na lakini kuna wale ambao wameweza pia kumpa support na kusema kwamba inaweza kuwa yale ambayo anasema hapa ni ya kweli. Na hii ni mara ya pili kuweza kuona kwamba Mama Adalola ameweza kujitokeza na Kuweza kuwataka Oga Obinna. Mara ya kwanza kuweza kuwataka Oga Obinna ilikuwa wakati ambapo it's like 2 years ago ambapo aliweza kufanya interview na presenter Ali ambapo aliweza kumwanika Oga Obinna na kusema kwamba eti Oga Obinna hakuwa na support watoto wake na akaweza kumlabel kama deadbeat dada. Na hizi sentiments ambazo aliweza kuzisema pale hazikukaa sawa kwake Oga Obinna, na ikaweza kufanya kukawa na chuki kati ya Oga Obinna na presenter Ali. Na baadaye tuliweza kuona kwamba Oga Obinna aliweza kwenda mbele na kuweza kurefute hizi sentiment na kusema kwamba they were fabricated just to taint his image, na akasema kwamba yeye amekuwa aki perform duties za kwake katika maisha ya hawa watoto wake, na akasema kwamba ilikuwa tu ni story ya Mama Adalola na presenter Ali kuweza kutafuta kiki pale na views. Na pia tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact. Kalo Tumia alisema alafu uko na sauti ya kuimba tupige korabo, ama sauti yako ni ya matakataka kailetu. Ukiangalia vyema kabisa huyu mwanadada kuna venye ambavyo anamchongoa Oga Obinna, na cha kushangaza ni kwamba Mama Adalola aliweza kurespond kwake na kusema wewe utachapwa sana. Na Grace Nyamo alisema the background looks familiar. Na huyu akaweza kusema kwamba that time alikuwa pale Kayole. Na Anayuma alisema wanawake tutakapitia kwa kina ndoa sana. Na kuna huyo anaitwa Mama Darua pia aliweza kurespond na kusema uko kwa kina kondoo. Na ukiangalia vyema kabisa kulingana jinsi ambavyo Mama Darora anaweza ana respond hapa, inaonyesha kwamba yenyewe wakati ambapo alikuwa kwa ndoa aliweza kuyapitia mambo mengi sana. Na wadau, let me take you back. Kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumlabel Mama Lola na kusema kwamba she wasn't a good mother and a good wife, kwa sababu alikuwa akifanya mambo mengine pale hadi anashindwa kana kwamba anaelewa yeye ni mzazi wa hawa watoto wa kwake pale. Na lastly, wacha tuweze kuangalia some of the comments jinsi ambavyo Wakenya waliweza kurespond to this post, kwa sababu ni post ambayo imeenda viral kabisa. Thogos Josephine alisema still a community husband na sijataja mtu mimi kwa kina ndoa wacha tu. Ukiangalia huyu anasema kwamba Oga Obinna eti ni community husband na ni kitu ambacho kitaweza kumletea shida pale kwa sababu Oga Obinna kuweza iona hii comment ataweza kurespond kwake pia, na wale ambao msupport wataweza kureply kwake. Geti Mkasha alisema unakuja kumharibia na huku ndio unatoanga pesa ya kulea watoto wenu, unaweza teseka na mimba but once umezaa you feel proud of yourself and let the past go. Advice yangu ni you move on, alafu utaheal polepole with time. Hizo pictures zinakupa bad memories, zidelete mama. Na akaweza kurudia na kusema kwamba acheni tu nicheke juu mimba sio ugonjwa. Na kuna wale ambao wameenda mbele na kuweza kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa Mama Adalola ni kana kwamba bado jahil wala kumove on, ndiposa anajaribu awezavyo kuweza kumharibia Oga Obinna. Guys, what's your comments about Mama Adalola kwenda mbele na kuweza kumwanika Oga Obinna pale?